Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadin khatimul anbiya'i wa imamil mursalin. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin, amma ba'd. Haithu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'akum rasulun bilhaqqi min rabbikum fa'aminu khayran lakum, ila akhir al-aya. Wa fi hadith an Abdillah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya mash'ara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, ila akhir al-hadith. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyyu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi siye kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa kudura zake amejalia tukakutana tena katika chaneli yetu. Lengo, dhamira na shabaha adhimu ni kukumbushana tu na kufuata mienendo iliyokuwa bora, mienendo ya kukumbushana haki na kukatazana batili, mienendo ya kuonyeshana mambo ya haki na kujuzana yale ambayo kwamba ni batili yanachoma khairati zetu ili tuweze kuyaacha. Ama moja kwa moja leo hii tutaingia katika sehemu yetu ya pili, kwa sababu sehemu ya mwanzo tulizungumza likiwa ni swali. Sehemu ya mwanzo tulizungumza likiwa ni swali, na swali lenyewe ilikuwa ni nini ndoa, ni nini maana ya neno ndoa. Lakini leo moja kwa moja tutakwenda kuizungumza ndoa yenyewe kupitia uchambuzi wa neno ndoa. Ndoa kwa yule ambaye kwamba linamuhusu ndoa. Kwa sababu gani? Haitakikani kimaumbile mimi na wewe tuwe tutakurupuka tu. Kuziona familia nyingi zinaenda kudorora na kuharibika ni kwa sababu sisi siku hizi hatuoi kama vile ambavyo kwamba ametuonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tunatakana tuoe kwa mwenendo aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala kwa jambo la kusikitisha na jambo ambalo kwamba linachoma ukiliangalia, si kwa wale ambao kwamba hawajapitia tu, hata kwa wale ambao kwamba pia wamepitia. Leo hii ndoa inakwenda kuwa ni mtihani mkubwa sana kwa wao. Hii utaipata inamchapa imamu, hii inaenda kuwachapa mashekhe, hii inaenda kuwachapa, inachapa inachapa inachapa. Utampata imamu anakuja kuswalisha msikitini, lakini maskini ya Mungu ndoa yake ilivyokuwa na mtihani mpaka anatamani pengine watu wangekesha na hiyo swala. Unampata kadhi mpaka anatamani alale kwa ofisi. Unapata mwenye cheo, watu wengine walio na vyeo vikubwa vikubwa, ndoa zao zinakuwa moto. Lakini cha kushangaza ni kwamba ndoa hizi ni zile ndoa ambazo kwamba mwanzo hakushirikishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na laiti kama tungelimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na tukamshirikisha mafunzo yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoa zetu zisingekuwa moto namna zilivyo moto kwa sasa. Sisi kama tungetaka ukweli uwe ni ukweli vile ambavyo kwamba Allah ameuridhia na akauzungumza kwamba ni ukweli, basi mimi na wewe tungeenda kutoboa na tungeishi maisha ya raha katika ndoa. Lakini kwa kumpuza Allah subhanahu wa ta'ala na kuyapuza mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo tunaenda kupata mitihani ambayo kwamba imekuwa migumu katika ndoa zetu. Tukitaka kwenda moja kwa moja na kupiga hatua katika maudhui yetu hii, leo hii tunaizungumza ndoa na utauzi ndani ya ndoa. Ni yupi mke sahihi ndani ya ndoa na tufanyaje mpaka tuingie katika ndoa iliyokuwa ndoa ile ni sahihi? Allah anatufungulia Maudhui yetu katika aya 170 ndani ya surati Nisa. Allah anatueleza maneno yaliyonyoroka, maneno yaliyo na njia inayoelekea kwa yule anayetaka utauzi wa kisawasawa, akisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya hayu annas, e nyinyi watu. Kumbuka katika maudhui ya mwanzo tukizungumza ni nini ndoa, vile vile tulitumia aya ambayo kwamba Allah anawaita watu. Walioitwa ni watu, hakuita waumini wala hakuita Waislamu wala hakuita wanaume peke yao wala hakuita maajuza wala hakuita vikongwe wa kiume wala hakuita mabarobaro pale, yani aliita watu wote. Sasa na aya ya leo pia tunayoitumia ni kwamba Allah anawaita watu, ya hayu annasu, enyi watu, qad jaakum rasulu bilhaqqi min rabbikum, amekujilieni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amekujilieni kwenu nyie mtume wa kweli, au wamewajilieni kwenu nyie wajumbe wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wa kweli. Hapa anazungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad jaakum, hakika amewajilieni kwenu nyie rasulu, mtume, bilhaqi, wa kweli, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Faaminu khairan lakum, basi mkimwamini na kufuata aliyoyafundisha kwenu nyie ni bora. Wa in takfuru, ama mkikufuru, mkikataa, mkimpiga vita, mkiachana na aliyokuja nayo, mkataua lifestyle nyingine ile anayowafundisha yeye, mkaikuta si kitu, mkamchukulia yeye ni analog na nyinyi ni digital, mkamwona yeye hana maana, aliyoyazungumza walikuwa kule zama zile hawana nini, hawana nini, hawana nini. Sasa hii ni utandawazi bwana, kama vile tunavyozungumza sisi. Sasa hii ni utandawazi, hatuwezi kuishi kama walivyoishi Mtume na maswahaba zake, hatuwezi kuishi kama waliotangulia. Lakini hebu angalia lifestyle ambayo kwamba Bwana Mtume anatufundisha. Tunaambiwa wa in takfuru, na kama mkikufuru, fa inna Allaha, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, hakika ni ya Mwenyezi Mungu, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu, na hakika Mwenyezi Mungu, wa kana Allahu aliman hakima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa vyote mnavyovitenda na tena ana hekima fauka ya yote mnayoyafanya. Sasa mimi na wewe tumeenda kufeli katika kutafuta, tumeenda kufeli katika utauzi, tumeenda kufeli kutokamana na yote aliyotufundisha Mtume. Hata walimu wanalia, hata mashekhe wanalia, lakini kulia kwao wanaenda kufeli katika nyanja iliyokuwa nyanja nyepesi kabisa. Kutilia mkazo maneno ya kwamba mpaka walimu wanalia, mpaka mashekhe wanalia, makhatibu wanalia, watu wengi wanalia kuhusiana na kukosea mwanzo. Hadithi aliyoipokea Abdullah bin Mas'ud radhi ya Allah imwele naye, anasema qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema kutuambia siye Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Bwana Mtume anasema kuwaambia hawa maswahaba, ya mashara shabab, enyi kungamano la mabarobaro. Hii tunaipeleka direct, siwezi kumzungumzia maneno haya mzee wa miaka 60, kwake itakuwa hadhimana, haimjengi. Kama ni wakati ndo atasema yeye ashakondokewa, muda umekwisha, yeye ana mkongojo. Lakini sasa hii haya tunayazungumza na kueleza wewe kijana mwenzangu, Allah anampatia hima na himaya mtume wake atuelezee. Mtume anawaita kungamano la mabarobaro akiwaambia, ya mashara alshabab, enyi kungamano la mabarobaro, man istataa minkum albaa, yule ambaye kwamba anaweza, yule ambaye kwamba anamudu kuweza kukaa na mwanamke, yule ambaye kwamba anamuweza mwanamke, yule ambaye kwamba anaiweza misukosuko ya kuishi na mwanamke. Ikija yule ambaye kwamba anaweza, si kumchukua tu ukakaa naye. Wengine ikisemekana kwamba eti ni kuweza kuishi na mke, si kukaa naye tu ukimzalisha tu mke. Kuna majukumu, kunao majukumu ambayo kwamba huwa unayaweza, majukumu adhimu ambayo kwamba wewe mwanamume kama mwanamume suppose uwe unaweza majukumu kama yale uwe unayaweza. Sio tuje tukae tuseme eti mambo ni kusaidiana direct uweze kutumia kigezo hicho.
Bibi kazi, mume kazi. Wengine wamechukulia haya kwamba eti ni manufaa kwa wao. Bwana Mtume alivyozungumza, man istataa minkumul baa falyatazawaj, yule ambaye kwamba anaweza, anao uwezo wa kumuweka mwanamke, falyatazawaj, basi aoe. Uwezo kama gani? Katika uchambuzi, uwezo wa kukaa naye ni uwe unaweza kumvisha na unaweza kumlisha, na uwe una uwezo wa kumuhimili kihisia zake, na uwe na uwezo wa kukaa naye. La kwanza, uwe unaweza kumlisha na uwe unaweza kumvisha. Hilo la kwanza. Ama la pili, uwe utaweza mwanamume wewe kujizuia kumpiga wala kuwa mkali mbele ya mwanamke yule. Sasa kama utaweza kumlisha na kumvisha, basi pia uweze kutokuwa mkali mpaka ukafikia kutaka kumpiga. Hii ni mitihani ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza, yule ambaye kwamba anaweza kukaa na mwanamke basi aoe. Na lengine, kama utaweza kuchunga siri ya ndani ya nyumba, kama utaweza kuwa mwadilifu kwako, kama unaweza kuwa mwadilifu dhidi ya huyo mwanamke, basi oa. Kama unaweza kuwa mwadilifu, oa. Kama unaweza kustiri siri za ndani ya nyumba, oa. Kama unaweza kumlisha na kumvisha, oa. Lakini sasa ukiangalia mengi, mimi na wewe tunasukumwa na tamaa tu za mwili, wala hatuangalii future ya yule tuliyomuoa na future ya vile ambavyo kwamba tutavipata baada ya kwamba tumeoa. Chenginecho, kama una uwezo wa kusimamia maadili, akawa anafuata maadili ya ucha Mungu, oa. Kama huwezi hilo, acha. Sasa mimi na wewe tumekwenda kupondokewa. Unaoa, but umemuoa mtoto wa watu, kwao alikuwa anayo dini kisawasawa, kwa sababu baba shekhe au imam, mama naye vile vile ni mtu wa kufuata dawa, ni mtu khamsa salawat. Baada ya kwamba amekuja kwako, wewe ndo msimamizi, mtoto wa watu haswali, mtoto wa watu Qur'ani ameachana nayo, hakuna chochote anachofanya. Kama ni jinsi utapiga jinsi na yeye apige jinsi, kama ni vesti utavaa vesti na yeye avae vesti, kama ni kutoka kichwa wazi utambeba hivyo. Basi kama una uwezo wa kumlea kiasi cha kwamba awe mcha Mungu, oa. Kama hauwezi kutokamana na hilo, ndugu yangu, jiweke kando. Ya mashara shabab, enyi mabarobaro, man istataa minkum albaa falyatazawaj, yule ambaye kwamba anaweza msukosuko, yule ambaye kwamba anaweza kuishi na mwanamke, yule ambaye ana uwezo wa kumchukua mwanamke akaishi naye kisheria, falyatazawaj, basi aoe. Basi kwa kufanya hilo la kuoa, fa innahu aghadhu lilbasar, ukishaoa utakuwa umeyastiri macho yako, macho yako kwa kutoangalia ubavu, kwa kutokuangalia sehemu ambazo kwamba ni haramu kwako, kwa sababu kile utakachokiona outside akili yako itaringi kwamba hiki pia mke wangu anacho nyumbani. Basi ikiwa ukiona cha nje mate yanakudondoka, wewe jua bado akili haipo timamu. Ndio tunazungumza kwamba ndoa zetu zina matatizo. Leo hii utampata mtu ameoa bibi wa sheria, lakini bado anachipuka. Leo hii utampata binti ameolewa, lakini bado anachipuka. Hii ni kwamba bibi hajajua nini maana ya ndoa, na hii moja kwa moja utakubali kwa uhakika kwamba mke na mume naye hajajua ni nini maana ya ndoa, kwa sababu utakapojua umuhimu wa ndoa na maana ya ndoa, wallahi huwezi chepuka, huwezi fanya hivyo. Laiti utaijua adhabu ya mchepukaji aliye katika sheria, yeye ameoa, mchepukaji wa kiume, ukijua sheria yake na adhabu iliyoko kwa Allah, basi huwezi chepuka. Na kama utaijua adhabu ambayo kwamba ni achukuliwa mwanamke anayechepuka, wallahi hutatoka nje ya ndoa. Lakini watu wamezembea kwa kutokutaka kuyafuata haya na kugandisha akili zao katika ulimwengu, ndo hawataki kuyafuatilia, kwa sababu hiyo ndoa itasababisha mtainamisha macho yenu chini. Wa ahsanu lilfaraj, na alafu mtastiri sehemu zenu za siri, mtastiri tupu zenu, mtajifunga, hamtozini. Waman lam yastati, na yule ambaye kwamba atakuwa hayo yote hayawezi, fa alaihi bisawmi, basi afunge.
Kwa sababu unapofunga hata hamu ya kufanya hilo tendo huna. Unapofunga utakuwa akili yako ina ring kusikiliza tumbo namna linavyonyong'onyea, na shahawa zitakuwa hata hazipandi hapo. Fa alaihi bisawm, basi afunge. Fa innahu lahu wija, basi yule ambaye kwamba hakika ya hiyo funga itakuwa ni ngao kwake. Ndio maana tunashauriwa tuweze kufunga, ndiyo maana tunashauriwa tuweze kujipeleka namna hiyo. Sasa kwa nini tumeambiana kwamba ndoa